Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakat. My name is Zohra Mula and welcome to another segment of the Teens Corner Islamic Trivia, where we get to test our knowledge about Islam. Joining me today are amazing teens from Madrasa to Zahra Gachie. On my right, I have Team Fatimia. What's your name?
Leila. Masha. Narjis.
That is Team Fatimia. Team Boys, we have
Hussein. Rama. Hassan.
Good. Are you ready for this? Mko tayari? Okay, first question to Team Fatimia. Ni majina mangapi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanajulikana kama Asmaul Husna? The very beautiful names of Allah Subhanahu wa Ta'ala. A, 100, B, 99, C, 101. Asmaul Husna ni ngapi?
99.
Correct. 99 names of Allah. Team Mahdia, mko tayari? Katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna yenye tunaambiwa he is the most merciful. Katika Kiarabu anaitwaje? Al-Malik, Ar-Rahman, Al-Hakim.
Ar-Rahman.
Correct, Ar-Rahman. Team Fatimia, ni mitume wangapi ambao wametajwa kwa majina katika the Holy Quran? 25, 30, 40. Ni mitume wangapi?
25.
Correct, 25. Team Mahdia, this is very simple. Ni yupi mtume wa mwisho kutumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Prophet Isa, Prophet Musa, Prophet Muhammad.
Prophet Muhammad.
Correct, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Team Fatimia, ni jina lipi kati ya haya ambayo nitawasomea yalikuwa ya kwanza kukuwa revealed katika Quran? Swali, Ikra, Amanu.
Ikra.
Correct, Ikra. Team Mahdia, ni raka ngapi zinapatikana katika swala in one day? How many rakats are there in one day? Ukijumlisha Fajr all the way mpaka Isha, ni raka ngapi tunapata? 10, 17 ama 20?
17.
Correct, 17. Okay. Team Fatimie, ni ipi what is the act of giving a portion of one's wealth to those in need? Unapatiana part of your wealth. Na hii sio lazima kwa kila mtu. Sadaka, zakat, fidia. Hii si lazima kwa kila mtu. Ni kwa wale wenye uwezo. Unapatiana kiasi fulani cha mali yako kwa wale wenye ni maskini.
Fidia.
Fidia, no. But God's trial?
Sadaka.
Sadaka, no. Well, zaka is the obligatory one kwa yule ambaye ako na uwezo. Sadaka hata wewe unaweza toa sadaka. Sawa. Fidia unapatiana kama mfano haukufunga, si ndio? So unapatiana ile fidia, unailipa kama baada ya wewe kukosa kutimiza nguzo yako ya dini. Team Mahdia, ni katika mwezi upi ambao tunafanya Hajj? Ramadhan, Dhulhijja ama Muharram?
Dhulhijja.
Correct, Dhulhijja. Team Fatimia, what is the name of the well near Kaaba that Muslim believes was provided for Hajar and Hassan Ismail alayhi salam? Zamzam, Safa, Marwa. Hiki kisima kinaitwaje? Safa, Marwa ama Zamzam? Hiki kisima kinaitwaje? Watu wanapenda sana maji kutoka kwa hii kisima.
Zamzam.
Correct, Zamzam. Okay. Team Mahdia. Which angel is responsible for blowing the trumpet on the day of judgment? Israfil, Mikail, Jibril.
Israfil.
Correct, Israfil. Okay.
Team Fatimia, wakati tunasema you believe in everything that Allah subhanahu wa ta'ala amepanga, what do we call that in Arabic? Iman, Qadar, Tauhid. Iman, Qadar ama Tauhid? Mtu akikwambia mimi naamini in whatever Allah subhanahu wa ta'ala has planned for me, huyo mtu anaamini in what? Qadar, Tauhid ama Iman?
Iman.
Iman, no. Another trial?
Tauhid.
Tauhid, no. So with Tauhid tunasema ni believing in oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. Then the Iman is the believing, and then Qadar is believing in what Allah subhanahu wa ta'ala has planned for you. Sawa sawa. Okay, now the last question. Team Mahdia. Ni which battle is known as the first major battle of Islam? Uhud, Badr, Khandaq.
Badr.
Aha, yes, correct. Battle of Badr. Dear teens, that brings us to the end of Islamic Trivia. But before we end it, we had Team Mahdia at 6 points and Team Fatimia at 4 points. So for this one, we have Team Mahdia. Well, congratulations for doing this and I mean getting all the questions correct. And also congratulations, you have learned something new from this, right? Well, dear teens, until next time, ma'asalam.